Ni bishop wa Catholic. So hii kipindi ya miaka 10 atalia kwa sababu Catholic itapata pesa baba. Mark Kariuki ndiye atanona. Deliverance Church ndiyo itanona kwa hii miaka ingine 10. Hii pesa hapati. Labda wakileta rais wao wa Catholic ndio wataanza tena kutambia wengine, lakini si kwa sasa. Asante sana. Mimi nataka kuambia Wakenya usahau kitu kimoja. Muheria anapigania uhaki wa Catholic kwa sababu vipindi viwili marais wamekuwa ni wa Catholic, pesa ilikuwa inaingia kwa Catholic. Thank you. Mheshimiwa Spika,
Hapa, acha pressure. Acha pressure, kaa hapa.
Mheshimiwa, kama kuna mama wa uongo ambaye amefundisha watoto wake ni Catholic. Maanake ukiangalia Anglican ametoka kwa Catholic. ACK ametoka kwa Catholic. BSC ni Pentagon ametoka kwa Catholic. Lakini sasa ni Mheshimiwa Spika, nataka kuambia kwamba Moi alipokuwa Anglican, Catholic walimpinga sana sababu pesa ingii pale. Maana ilikuwa ni mara unasikia rais awaziri katika kanisa African Inland Church. Hawa wananuna. Uhuru Kenyatta alipoingia, hata ndugu yangu Matiang'i amefinya watu, lakini sikusikia Catholic hata siku moja wakimpinga Uhuru Kenyatta, manake alikuwa ni Mkatoliki. Ameingia Kibaki ambaye ni Mkatoliki, hawakupinga. Ameingia ambaye amepeleka pesa zote kwa Mark Kariuki. Mark Kariuki kwa hizi kanisa za Deliverance ndiye anaongoza, ndiye anawekea pesa kwa meza. Sasa Catholic wanasema huyu.
Ndio Muheria.
Mheshimiwa, nataka kusema kwamba mada niko sawa, akili yangu iko sawa na mimi iko soba. Nataka kumwambia Mlei amesema ati Catholic ndio mama kuruli nchi. Aliposema dunia kwamba huyu Catholic aliposema wanaume waoane, tulimfuata. Tulimfuata Mheshimiwa Spika. Ni mama wa kuongoza. Mheshimiwa, usipembeleze punda kwa mteremko. Kama itaacha hiyo mzigo kwa mteremko, wache. Kwanza huwezi kupembeleza. Alitembea duniani mzima, hata alikuwa hapa Kenya akikaribishwa akisema ataka Kenya saini mkataba wa Kenya wanaume waoane wakiwa na Obama. Mheshimiwa Spika, sasa hatuwezi kumfuata yeye. Muheria. Mheshimiwa, mimi nikija kwa mada hapo, niko kwa mada tu. Niko kwa mada tu. Kama kuna watu wa Muheria ni bishop wa Catholic. So hii kipindi ya miaka 10 atalia kwa sababu Catholic itapata pesa baba. Mark Kariuki ndiye atanona. Deliverance Church ndio itanona kwa hii miaka ingine 10. Hii pesa hapati. Labda wakileta rais wao wa Catholic ndio wataanza tena kutambia wengine, lakini si kwa sasa. Na mambo ya kujaji mtu ambaye amekufa, aidha alifanya hii, alifanya hii, hiyo binadamu hatuna huo uwezo. Chebukati amefika 63 years. Nani ako hapa na 63 years? Yeye amefanya kazi yake. Kwani ni wangapi wamefinya watu na wamekalia serikali mpaka sasa hawajakufa? Wako kwa serikali na hawajakufa. Yaani Chebukati yeye kutangaza Ruto, hiyo ndio itakuwa makosa? Ati ametangaza Ruto na ameletewa vitu vilikuja kwa meza, kadi nini zote, kura zote zilitoka kila mahali zikatoka. Chebukati akatangaza. Yaani hao wote waliotangaza wakamletea Chebukati, mbona hao hawajakufa? Sio Wakenya, Mheshimiwa, Wakenya huwa wanapenda kulipiza mabaya kwa mabaya. Na ndio maana saa ingine wanachaguliwa rais ambaye anawagonga. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Gen Z amezaliwa jana.
Hajayaona haya maneno. Wengine tumegongwa, tumepigwa na tujaipata rais ambaye tunataka wili yetu. So mheshimiwa, leo nashangaa nikimalizia kwamba nashangaa hawa Gen Z wananiambia, kuna wengine wananiambia wanaingia kwa Kalonzo. Kalonzo jana alitangaza akisema watatangaza mtetemko. Leo amesema, mheshimiwa, leo amesema, Kalonzo amesema anaomba Raila hakuja atuokoe wa Kenya. Hawa ndio mwelekeo wanaenda. Sasa nikiwaguza, asante sana.
Asante mheshimiwa.